Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza simulizi yetu nzuri itwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Fatuma alikuwa amemaliza kufikisha ujumbe kwa kaka yake kwa alikuwa ameagizwa kuja kumuita Daniel. Alikuwa anataka kuondoka lakini kuna kitu akawa amekumbuka, kitu ambacho kilimfanya arudi tena pale ambapo Robi alikuwa amesimama kabla na kuongea jambo. Kaka, hivi ile dawa ya nywele si uliniambia kwamba nilikuwa nimenunua jana eh? Naomba basi nikajipake maana I say nahisi muwasho wa hatari kichwani. Fatuma alikuwa ameongea akiwa ameshamvuka Robi kukaribia mlango, ambapo kama angelifungua mlango angeufikia na kuufungua, ambacho kikiona ilikuwa ni hatari kwa afya ya moyo wake. Ndani ya S Mix Up na kuna ipata kwa uzuri kabisa simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika mwendelezo huu wa sehemu ya 8 simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Baada ya Robi kuona kuwa endapo kama Fatuma angefungua mlango na kuingia ndani ya saluni, basi angekwenda kuharibu kila kitu juu ya vyote walivyokuwa wakifanya ndani na Naomi mle ndani, chap akamwahi na kumshika mkono Fatuma ili kumzuia asiendelee kutembea. Maana alikuwa amebakiwa na hatua moja kama si mbili kufikia mlango. Hebu subiri, unaendaje endaje tu ndani bila hata mimi kuweza kuruhusu bana? Ni swali ambalo kama aliongea Robi kwenda kwa Fatuma huku akiwa ameambatanisha na kitendo cha kumshika asizidi kutembea. Mbona unakuwa hivyo blaza? Kwa nini vibaya mimi nikiingia? Sio vibaya, lakini nitakiwa nikuruhusu mimi. Robi akawa ameendelea kumuongelesha Fatuma, yote ikiwa ni kumchelewesha tu kiaina ili amchanganyie mafaili ashindwe kabisa kuingia ndani. Acha masiara bana blaza Robi. Niache mwenzio nikajipake tu dawa bana. Yaani miwasho nywele yangu inanifanya mpaka usingizi nisipate vizuri. Isitoshe leo si mara ya kwanza mimi kuweza kuja hapa na kuingia kwa saloni kwenu. Sasa huku kunizuia zuia nisiingie eti hadi uniruhusu wewe. Kumeanza lini wakati siku zote waga ninaingia karibu bila masharti? Fatuma kama amehoji, ile kuzuiliwa alikuwa amezuiliwa haikuwa kawaida kwake. Maana kama ambavyo alikuwa ameongea ni mara nyingi sana alikuwa akija hapo lakini hakuwa akizuiliwa kama ilivyokuwa imekuwa leo. Hivyo kwa namna fulani alikuwa ameshangazwa na hali ile ya yeye kuambiwa eti kuingia ndani ilihitajika ruksa ya kaka yake kwanza, wakati siku zinginezo hakuwahi kabisa kwa hivi. Kumeanza leo. Kisa? Hakuna cha kisa. Ruhusa ya wewe kuweza kuingia humu ndani kuanzia leo ni mpaka itoke kwangu. Na kwa sababu hii linaanza hii leo. Kwa sasa hivi huwezi kabisa kuingia ndani. Rudi nyumbani, utakuja baadaye. Huo ndio ukawa uamuzi wa mwisho wa Robi, uamuzi ambao ulikuwa ni mzuri kwa sababu hiyo ingelikuwa ni kuficha Fatuma kuona kilichokuwa kinaendelea ndani kwa kumzuia kwa staili hii hapa ya namna yake ambayo si rahisi kwa Fatuma kugundua kwamba kuna jambo lilikuwa limefichwa asipate kujua. Kwani leo kuna nini jamani? Kwani leo kuna nini jamani? Mbona maneno vimekuwa vingi sana? Kama humu ndani kuna wifi hutaki nimuone, usiniambie tu basi nijue. Cha kujizungusha muda wote hapa ni nini? Fatuma kama ameongea kauli ambayo ilikuwa inafanania na ukweli, sema tu kwa upande wake alijiongelea tu ili mradi kwamba aongee. Lakini kwa Robi ile kauli aliyokuwa ameitoa Fatuma kwake ilikuwa na maana kubwa sana. Hiyo haikuhusu. Nimekwambia rudi nyumbani. Kama unataka hiyo dawa basi utakuja baadaye. Kwani wakati unakuja hapa ulikuja kufuata dawa au ulikuja kumuita Daniel? Kama ulikuja kumuita Daniel, hiyo ya dawa imekujaje? Si utafute muda mwingine kwa hiyo dawa. He, aya yaishe bana my brother. Mbona sio lazima hata nitumie dawa mlionunua nyinyi bana? Nitakwenda kununua ya kwangu. So isiwe kama ugomvi, mimi naenda zangu. But Daniel kama yupo mueleze nilivyokueleza. Na kama hayupo basi akirudi mwambie nilichokueleza. Baada ya kuzungumza hivyo Fatuma kama jiondokea zake huko nyuma akiwa anamwacha kaka yake, akiwa anamsindikiza kwa macho hadi alipokuwa amepotelea kunako uchochoro fulani hivi. Naam. Hayo yote yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kule nje. Huku ndani sasa kwa Daniel na mrembo wake wa nguvu Naomi, wao ndio kwanza mambo yalikuwa yanawakolea. Muda huu ndimi zao zilikuwa zikigombana kimahaba, huku mate yao yakiwa yanapishana kwa kugeuzwa geuzwa ndani ya vinywa vyao. Wawili hawa walikuwa wamekumbatiana ipasavyo, huku kila mmoja akijaribu kupata burudani kwa kumchezea sehemu za mwili ya mwenzie. Daniel ukweli hakuwa mzoefu wa mambo haya ya kimapenzi, hivyo hata wakati akiwa anamtomasa tomasa Naomi hakuwa akitumia utaalamu kabisa. Nilimradi tu kwamba alikuwa akigusagusa tu ngozi ya bibi huyo kishtobe wa uhakika. Hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na kwa Naomi. Yeye vitu kama hivi alikuwa amekwisha vifanyaga mara kadhaa, hivyo ujuzi ama utaalamu alikuwa nao wa kutosha. Na ndio maana wakati Daniel alipokuwa akimgusagusa tu pasipo kufanya utundu aina yoyote ile, Naomi hakuwa nyuma kumpa Daniel maelezo ya nini hasa akifanye amfanyie ili ajisikie burudani katika mwili wake. Ikawa hivyo kila Daniel alipokuwa anaelekezwa afanye hivi, basi naye alikuwa anafuatisha maelekezo yake kiasi ambacho kilifanya mchezo wao kuweza kunoga kweli kweli. Walipashana miili yao joto kwa muda wa kati ya dakika 4 hivi hadi 7 mpaka pale Daniel alipokuwa ameona sasa kule walikokuwa wakitaka kupafikia kulikuwa siko kabisa kutokana na mazingira husika, maana I say vyombo vyao vilikuwa vimekamata moto mpaka sio poa, hasa hasa huyu Naomi. Usiache Dani, endelea tu. Naomi alikuwa amemsihi Daniel kuendelea kumchezea baada tu ya kuona kuwa Dani alikuwa amestop kufanya kama ambavyo alikuwa akifanya tangu mwanzo. Hapa sio mahali pazuri, tafuta muda mzuri tutakuwa tuko pamoja, lakini kwa sasa hivi hapa patufai kabisa. Vuta subira Naomi. Dani, naomba tu tufanye hata mara moja tu mpenzi. Maana hapa nilipo yani huku chini tayari ni kumeloa chapa chapa. Nipe kimoja tu alafu nirudi nyumbani. Haiwezekani. Kumbuka hii hapa ni ofisi na sio chumba changu mimi. Hivyo kufanya hicho unachokisema ni ngumu mno. Ofisi inapaswa kuweza kuheshimika. Ni hivyo tu. Wewe vumilia. Siku tutapata muda tutaweza kufurahia pamoja. Daniel kama ameongea, Naomi alikuwa amekaa kimya kwa muda kadhaa akionekanika kutafakari kitu. Kwani kwa namna jinsi hali ya mwili wake ilikuwa, haikutakiwa kabisa aondoke pasipo kupewa tango. Kisima chake cha huba kilikuwa kina mnyegeko wa kufa mtu. Kwa hiyo kukaa kimya ambako alikuwa amefanya kichwani, alikuwa akiwaza ni vipi ataweza kumudu kupambana na ule mnyegeko wa kitumbua chake kwa siku hii, maana hakika kabisa kacholi yake ilikuwa imekwiva special kuliwa, ila mraji ndiye alionekanika kujishaua kula. Kwa hali ndio kwa nayo sidhani kabisa kama nitaweza, ila anyway nitajitahidi tu kujicontrol, japo nilikuwa nimeshajitayarisha kabisa kwa ajili yako. Lakini kama usingelikuwa ofisini nisingekubali kabisa kulikosa tango lako. Naomi akaongea moyoni akiwa na usononeko la kulikosa tango la muhuni wetu. Basi bana, baada ya swala la Naomi kupatiwa dudu kushindikana, kwa pamoja walikuwa wameketi katika sofa mle saluni, kisha wakaendelea mazungumzo yao ya kawaida, japo mara kadhaa Naomi hakuacha kumkumbushia jinsi ambavyo alikuwa na hitaji mkubwa wa penzi la mtaalamu wetu Daniel. Oh Shem, naona umejilaza miguuni mwa Blaza. Umejiachia hadi raha yani, au sio? Robi akaongea kumtania Naomi ambaye muda huu karibu nusu mwili wake ulikuwa umeegemezwa miguuni kwa Daniel. Hapo ni baada ya yeye Robi kuingia akitokea nje kule ambako alikuwa amebana akipiga chabo tangu muda ule. Naomi hakutia neno, akabaki anajitabasamusha tu huku akifanya kumchezea Daniel kidevu, kitu ambacho Daniel alikuwa hajakizoea kabisa. Bana Mule saluni baada ya Robi kuingia, stori zikapamba moto, wote watatu ya Daniel, Naomi na Robi wakishirikiana kujibizana kwa kila walichokuwa nakiongea. Staili ilikuwa ni huyu anaongea hiki na yule anaongea na anajibu kile, kisha papo hapo mwingine anazungumza vile. Basi ilikuwa ni bomba kabisa, maana kwa muda usiofahamika stori zikaendelea kubamba hadi muda ambao Naomi alipokuwa ameaga na kuondoka zake. Haya ndio mambo blaza, sio kuleta ngumu tu kwa vimwana kama hapa bana. Ni wameumbiwa ili tuweze kuwatumia na sio vinginevyo. So big up kwa kujinyakulia tu bibie. Kazi kwako sasa, ujilie vyako mapema au uendelee tu kula kwa macho. Robi alitumbukiza udambwi wake ili kumpa zaidi Daniel hamu ya kuweza kumgegeda kiuti Naomi. Ah, see, kula naye sio lazima bwana bana. Maana mimi mwenyewe roho yangu haipendelei kabisa wanawake. Kwa hiyo naona hata sina ile mori ya kusema ya kuchikichi. Asema sio mbaya nikiwa naye atakuwa ananifariji kiasi chake. Daniel kama amebonga kisha chap akabadili mada. Alafu najua kuna baadhi ya mazaga ya lile goli letu jipya lile hatujakamilisha. Tunatakiwa kuweza kufanya fasta tukamilishe ili ofisi tukaifungue. Tutakamilisha tu kesho kama vipi, nenda kanunua hayo mazaga kule kati ili kama namna gani vipi wiki ijayo goli lifunguliwe. Alafu wewe utaenda kuwa kule, mimi nitabaki hapa, au sio? Robi akajaribu kushauri. Wewe ndio utaenda kule, mimi nitabaki hapa, alipinga Daniel. Hapana, mimi nitabaki hapa kozi nimepazoea sana. Acha hizo bana. Hapo unatakiwa kuniachia mimi hapa. Du, aise ukazuka mzozo baridi. Robi akitaka kubaki katika saluni hapa ya zamani, huku vile vile naye Daniel akitaka kubaki pia. Lakini baada ya mzozo huo kudumu kwa muda, Daniel akaja kukubali kwamba yeye angekwenda huko katika saluni mpya na Robi angebakia katika saluni ya siku zote. Du, alafu nisha sawa ise blaza. Sister Fati alikuwa amekuja hapo kucheck. Bimdashi anakuhitaji. Kama vipi nenda home ukamsikilize Maza alafu anataka nini? Baada ya Robi kuongea namna hiyo, basi wakajibizana maneno kadha wa kadha pale, kisha Daniel akawa ameondoka kuwahi nyumbani ambako Alipatiwa taarifa kwamba alikuwa akihitajiwa na mama yake. Mida fulani ya saa 9 za jioni, Kathy na shoga yake waliamua kutoka angalau kupiga misele kunyoosha miguu yao, maana leo tangu asubuhi walikuwa nyumbani tu wakiwa wanaongelea hili na lile. Kutokana na lile varangati ambalo lilikuwa limemkumba siku zilizopita, hakutamani tena kuweza kutembea peke yake, kuogopa kupatwa na maswaibu ya aibu ambayo aliahidiwa na Bernard kwamba ni lazima angeweza kuyapata kipindi ambacho yeye Catherine angelikuwa anatoka na kuzurura kama hivi. Kwa hiyo leo alikuwa na kampani ya besti yake, alikuwa anajihisi kuwa salama, maana muda fulani alikumbuka kauli ile ya shujaa wake alimwambia kwamba asithubutu kutembea peke yake tena, kwani ilikuwa ni hatari sana. Wakiwa wanachagua baadhi ya vitu ndani kabisa ya masoko la Kariakoo kwa kuhamahama hapa na pale kulingana na namna jinsi ya uchaguzi wa aina ya mahitaji waliokuwa wakihitaji, macho ya Yasinta yule rafiki wa Catherine yaligundua jambo. Ndiyo, yaligundua jambo kwa sababu kuna kitu kisichokuwa cha kawaida Yasinta alikuwa amekisi huenda kingeweza kutokea muda wote ule. Tangu mbali fulani yeye Yasinta alikuwa ameng'amua kuwa kulikuwa kuna grupu la watu karibu watano walikuwa wakiwafuatilia wao kwa makini mno, tena walionekanika kuwa makini ili kuto kuwapoteza. Kengele hatari kagonga kunako kichwa cha Yasinta ambaye yeye mapema mno alikuwa ameshajua hatari iliyokuwa mbele yao. Kwa vile ambavyo Yasi alikuwa amefikiria ni kwamba kivyovyote vile walikuwa wakiwafuata, lengo lao lilikuwa ni Kathy. Hilo alilijua baada ya kuikumbuka story iliyokuwa amepewa na besti yake huyo siku mbili au tatu nyuma kuhusu kile ambacho Beni alikuwa amemwambia Kathy kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Kathy, tunafuatwa. Sasa tulia hivyo hivyo, usigeuke nyuma, jifanye kwamba hujui kitu. Tuondoke mdogo mdogo. Yasi alimtahadharisha mwenzie kwa kumnongoneza sikioni, huku kama kawaida wakiwa wameinama katika moja kati ya rundo la nguo za mitumba kusagula zile ambazo zingeweza kuwafaa. Kathy alishtuka mno kiasi ambacho ilishia kiduchu kugeuka na kutazama ule upande ambao wale waliokuwa wakiwafuatilia walikokuwa, lakini kwa ushapu wa Yasinta, Kathy aliwahiwa kuzuiliwa kugeuka, hivyo akabakia anamwangalia tu shoga yake huyo kwa uoga ndani yake kwa ndani. Maana alipokuwa ameikumbuka ile show ya juzi juzi kati kule Manzese, kamwe asingeacha kuingiwa na kirohoro cha pressure ya kuipata aibu nyingine ambayo alikuwa ameahidiwa kwamba ingelikuwa ni babu kubwa. Huku akijifanya kusagula sagula, walianza kutoka mule katika wingi wa watu mdogo mdogo kwa aina fulani vya kijanja sana. Ilihitaji akili kuweza kujua kwamba walikuwa na wakiescape msala, maana walikuwa wametumia staili ya kusagula sagula hapa, kisha wangeacha bila kununua, then wangeenda pengine na pengine na pengine na pia kufanya hivyo hivyo, lakini ndivyo ndio namna walivyokuwa wakisogea hivyo wao, yani Yasinta na Kathy walijiona kama vile walikuwa ni wajanja kweli kweli kucheza ule mchezo wa kutembea kwa kusagula sagula. Hawakujua kuwa tayari walishajulikana kwamba walikuwa wameanza kujaribu kukimbia dhahma. Wale vijana watano ambao Yasinta alikuwa amewaona walijigawa kwa haraka sana katika umati wa watu kuweka aina fulani vya ulinzi kuto kuwapoteza watu wao, maana kwa namna jinsi walivyokuwa wameona ni wazi kabisa walikuwa wanakwenda kuwapoteza walengwa. Hasa Catherine ambaye alikuwa ni msharp kuhama hapa na kwenda pengine na pengine tena. Lengo la marafiki hao wawili ambao walikuwa wamekuja kutembea kidogo Kariakoo kuamua kujiongea kwa staili ya kuhamahama ilikuwa ni kuacha wale watu ili kujiongea ilipokuwa gari lao. Lakini kwa bahati mbaya, wakiwa wamebakiwa na umbali mdogo kulifikia gari, walijikuta wakiwa wamewekwa mtukati na mablaza meni ambao kwa macho tu walionekanika ni kama vile hawakuwa na ile nidhamu ya kiutu, maana kitendo cha kuwazunguka tu akina Kathy tayari matusi ya kila aina yalikuwa yameanza kuwatoka wale vijana mfululizo, hali iliyopelekea kuzidi kuwatia kiwewe Kathy na besti yake Yasinta. Ikiwa na jili hayo kwa Kathy na Yasinta nje kidogo katika moja kati ya lango la kutokea ndani ya soko la Kariakoo, Daniel naye pia alikuwa yuko maeneo ya soko hilo hilo akinunua baadhi ya vitu kwa ajili ya saluni yao mpya. Kumbuka jana yake walijadiliana kwamba Daniel angelikuja hapa kuja kununua vitu, na ndivyo ambavyo ilikuwa, na ndio maana muda huu Daniel alikuwa akipita huku na huko kutafuta mahitaji ambayo yangewafaa katika ofisi yao mpya. Dakika 10 na ushe zilizokuwa zimepita, akiwa anatoka ndani ya duka fulani, ghafla alipishana na mtu ambaye Daniel kichwa chake haraka haraka kilimkumbuka, lakini cha ajabu aliona vile huyo ambaye ubongo wake ulikuwa na akili kumkumbuka, namna ambavyo alimpita pasina kumsalimu. Akiwa anajiandaa kubwata kwa kumuita muhusika aliyekuwa amepita bila kumpa angalau salamu, kwa mara nyingine tena aliona wanaume watatu walangada wakiwa kama vile walikuwa wamemwandamisha yule mtu ambaye kwa hakika Daniel alikuwa amefanikiwa kuweza kumtambua kuwa ni binti fulani ambaye kwa siku kama sio 5 basi 8 aliwahi kumuokoa kunako aibu iliyokuwa mbele yake. Kwa namna wale wala majani jinsi walivyokuwa wakitembea kwa kasi kuelekea kule alikokuwa ameelekea yule binti ambaye ye Daniel hakuwa anamfahamu kwa jina zaidi ya leo kumtambua kwa sura. Daniel alikuwa anahisi kwamba pengine kulikuwa kuna jambo si zuri ambalo muda ujao lingeweza kwenda kumtokea yule msichana alikuwa amempita muda punde. Hivyo kwa sababu naye pia kabla ya kuwaona wale wanyabi wakikatiza kwa mwendo wa daima mbele nyuma mwiko, alikuwa amewaza kumfuata yule mwanadada. Hakujiuliza sana, akaunga tela huku akisahau kabisa kama alikuwa amekuja maeneo ya kuchukua mazaga ya kule katika saloni yao mpya ambayo walikuwa wamepanga kuifungua. Kwa sasa hakukumbuka kabisa hilo. Yeye alivyoona tu wanyaturu wako mbio mbio wakimfuatilia manzi ambaye siku kadhaa alitoka kumsaidia, akaunga msafara bila kufahamu kwamba ule msafara kwake haumuhusu kabisa. Tena hakutakiwa kuwemo kabisa, sema kimbelembele chake tu. Basi akiwa nyuma ya wale wazee wa harakati za mjini wala mjani kama mkia wa mbwa ama mkia wa fisi, mdogo mdogo alikuwa akifuatilia ni nini kinachokwenda kujili huko walikokuwa wanaelekea, uelekeo ambao yule mwanadada alikuwa ameelekea, pasipo wale wahuni kujua kuwa kwa nyuma tayari kuna mtu alikuwa ameungana nao. Wao wakaendelea kutia mwendo tu huku mara kadhaa wakiwa wanasikia kutoa matusi ya nguoni, kisha kumalizia kwa kusema kuwa angalieni asije akatupotea, mshua hawezi kabisa kutuelewa. Hiyo ni kauli ambayo mnyabi mmoja alikuwa ameonekanika kuwa kiongozi kutokana na kuzungumza bila hata kukoma. Alizungumza kwa wenzake huku kama kawaida mwendo ukiwa ni ule ule wa chap chap kama gwaride la askari wa kujitegemea, yani sungusungu. Maskini Kathe kila alipokuwa anajaribu kupiga kona ili kuweza kuwakwepa wale wahuni hakuambulia kitu, kwani walijifanya hawakuwa tayari kabisa kumpoteza. Tena ndo kwanza walikuwa wako mbio mbio kumfukuzia ili wamtie mikononi mwao na wamtende vile ambavyo walikuwa wakitaka wao. Wakati alipokuwa akitembea huku akijaribu kupiga kona mbili tatu, hakuacha kupiga yowe la kuomba msaada, maana alihisi pumzi kumuishia kutokana na kukimbia alikokuwa amekimbia. Jamani msaidie, kuna watu wananifuatilia, sijui wanataka nini kwangu. Tafadhali naombeni msaada kuwazuia wasinizuru. Kathe alalama huku akiwa anajikokota kwa hatua zake ndogo ndogo kudhihirisha kwamba tayari alikuwa ameshaelemewa vya kutosha na hakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kukimbia tena. Hivyo hakuwa na budi kusimama na kusubiri wale wahuni wamfikie na wamfanye vile watakavyo. Kathe alikata tamaa. Licha wengi wa watu eneo la sokoni Kariakoo, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye alikuwa amethubutu kumsikiliza kwa kile ambacho alikuwa amekiongea kama ambavyo ilikuwa ile siku kule Manzese. Matukio haya mawili yalikuwa yanafanana kabisa. Maana kule Manzese siku huyu Catherine alipokuwa anaogeshwa aibu hadharani, watu walikuwa wengi kweli kweli na hakuna aliyekuwa amemsaidia zaidi tu ya hao hao wanajamii kusikika wakiwa wanashangilia. Ilivyokuwa Manzese ndivyo ilivyokuwa leo hapa Kariakoo, japo ni kwa kiasi kidogo vilitofautiana. Miluzi ya watu sokoni baada ya kumuona Kathy akiwa anahangaika hangaika namna ya kuweza kutuliza kule kupumua alikokuwa akipumua kwa shida, ilisikika kila pahala. Maana kwa uzuri wa kasi kujumlisha na kanguo fulani hivi cha kisistadu ambacho bidada huyo alikuwa amekivalia leo, aya walai tena alitamanisha tena, alikuwa anatamanisha aswa. Akiwa amekwisha poteza tumaini la kusalimika, ghafla aliguswa begani na mtu asiyefahamika. Keith akajua tayari ameshakamatika, akabaki akiwa anatetema tu kama Nokia ya tochi juu ya meza. Breki za kitumbua chake hakika zilishindwa kabisa kuhimili kuzuia kojo lisimtoke, maana kwa muda huo sio siri, hata kupumua alikuwa anapumulia tundu kubwa na si pua kama ambavyo ilivyokuwa kawaida. Pole, usio na shaka, nipo hapa kwa ajili yako. Maneno hayo aliyaongea yule ambaye alikuwa amemshika bega Kathe yalipenya vyema kabisa kunako ngoma ya masikio ya Catherine, kitendo kilichomfanya ageuke kutizama ni nani alikuwa ameongea. Maana mwanzo alipokuwa amegusa bega yeye alizani kwamba huenda aliyemgusa alikuwa ni mmoja kati ya wale wahuni ambao walikuwa wamemwandamisha, kumbe hakuwa kama ambavyo akili yake ilikuwa imemwambia. Aliyemshika bega kwake hakuwa kati ya wale wahuni. Kwa kauli yake tu ilitosha kumjulisha kuwa huyo wa nyuma yake alikuwa sio mtu mbaya kwake. Naam. Baada ya kugeuka, Kathy alikutana na sura yenye tabasamu maridhawa kabisa la kiume akimtizama. Sura aliyoiona haikuwa ngeni kwake, alitambua haraka mno kuliko kawaida. Katu asingeweza kumsahau yule shujaa wake ambaye alikwisha wahi kumsaidia siku ile kule Manzese.
Ilikuwa ni ajabu kukutana kwa mara nyingine na yule ambaye yeye Kathy alikuwa anapenda kumuita kwa jina la Hero, akiwa anamaanisha shujaa. Hakufikiria kama eti angeweza kukutana naye tena kijana huyu aliyekuwa na nywele ndefu zilizokuwa zimemfanya aonekanike katika muonekano wa kuvutia. Zikiwa zimekatika sekunde kadhaa, macho yake yanatizamana na macho ya shujaa wake ambaye sisi tayari tushamjua kwamba alikuwa ni mtaalamu wetu Daniel. Ghafla alijikuta akiwa anasukumwa kiaina kusogezwa kando, kabla ya kushuhudia muhuni mmoja akipokea buti la nguvu lilompeleka chini. Wale wenzake kuona hivyo, aisee, hakuna aliyejaribu tena kuweza kusogelea pale walipokuwa yeye na Kathy na Daniel. Yaani waliishia mbali kuogopa kichapo ambacho kwa kionjo tu tayari mwenzao alikuwa ameshaonyeshwa teke la uhakika. Wabani, ni aje dinki, mbona unaanza kuingilia mishe sio kuhusu mzazi? Tugee huyo manzi tusepuke naye tu hapa. Hatutaki lomo na wewe kabisa yani. Kijana mmoja mvuta bangi aliongea na Daniel ambaye sasa alikuwa amemshika mkono Kathy kumimarisha ulinzi. Piteni kushoto mafala nyie. Mtamkimbizaje dada wa watu kiasi hiki kama mwizi wapumbavu wakubwa ninyi? Kwa shida yenu nini kwake? Daniel akawa ameongea. Muda huo watu tayari walikuwa wameshaunda mduara kushangaa ule mdahalo ambao ulikuwa ukiendelea kati ya mjamaa wetu Daniel na wale wahuni wala mjani. Basi kutokana na wale wala ganja kutokuwa na ubavu wa kuweza kumsogelea Daniel ili kuweza kumchukua Kathy, wakaendelea kubwata tu kwa akiwa umbali wa futi kadhaa hivi kutoka alipokuwa amesimama Daniel sambamba na Catherine, ambao kwa pamoja mikono yao walikuwa wameiunganisha pamoja, yaani walikuwa wameshikana. Kwa vile alivyokuwa Daniel, hakuna muuni ambaye alikuwa anataka kumsogelea kabisa. Walijikuta akiwa na bonga ovyo ovyo tu, na mwishowe wakati mkazao huku akiwa anaacha usemi kwamba ngoja watokomezao, lakini huo haukuwa mwisho, wasingeacha kumsaka bibi Kathy. Hivyo wangetafuta namna ya kuweza kufanya tu hadi siku wamtie mikononi mwao. Ilikuwa nini ile siku? Daniel kama mmoja Kathy baada ya wale wahuni kutimka, akijaribu kumfanya Catherine akumbuke jambo fulani ambalo aliwahi kumueleza huko nyuma. Nadhani ni katika ile siku kule Manzese, maana ndo siku ambayo yeye na Daniel walikuwa wameonana na Kathy, na baada ya hapo hawakuwahi kuonana tena hadi leo katika tukio lilokuwa linafanana lile la awali. Nilikuwa na mwenzangu, lakini katika kukimbia kimbia kila mtu kapita njia yake. Kathy akawa amezungumza akitolea maelezo kile ambacho alikuwa amewahi kujuzwa na huyu Daniel siku ile. Yes, maelezo hayo yalikuwa ni juu ya ile siku Daniel alipokuwa amemuonya Kathy kutembea tembea peke yake, maana hiyo ilikuwa ni hatari kwake, kama ambavyo hatari ile aliyokuwa imetoka kumkumba leo. Kama si yeye Daniel, basi dahama ambalo Catherine angeweza kukumbana nalo pale lingelikuwa ni la aina yake. Ikumbukwe kwamba hadi muda huu kipindi Daniel yuko na Kathy, Asinta yule rafiki yake Kathy hakujulikana yuko wapi. Hivyo hata mimi msimulizi siwezi kabisa kueleza ni wapi Asinta alikokuwa, ila tutajua tu alikokuwa amekwenda hapo baadaye. Ila kwa sasa hivi ngoja tujue habari ya Catherine na kijana Daniel ziliendeleaje. Hii ni mara pili tunakutana katika matukio mawili yanayoendana. Unaweza kuniambia kwa nini unakuwa unafuata fuata namna hii? Maana hata ile siku pia niliwaona vijana wa aina hii ambao walikuwa wakikuaibisha pale sokoni. Kuna kipi kati yako na nao? Daniel akamuuliza. Muda huo walikuwa wameshatoka pale pa mwanzo, hasa walikuwa wakitembea kuelekea kule ambako Catherine alikuwa ameacha gari kipindi akiwa anaingia hapo sokoni. Yaani kuna mwana Kathy kasita kuendelea ghafla kama kumbuka kwamba hakutakiwa kufanya mambo yake kuwa hadharani kwa kila mtu. Hivyo akaikata sentensi yake ambayo kule ilikokuwa inaelekea ingefanya Daniel ajue kuwa kumbe harakati za wahuni kumkimbiza chanzo kilikuwa ni visa vya kimapenzi. Ili kupotezea akajifanya kujichekesha kiaina kabla ya kusema, "Ah, ni mambo ya kawaida tu kakaangu." Kathy aliamua kuifukiza kauli yake ya mwanzo kwa namna hiyo, japo tayari kwa Daniel hiyo haikuwa sababu ya kuweza kutambua kile ambacho kilitakiwa kuweza kuongelewa na Kathy katika ile kauli iliyopita. Ni kwa sababu ya mapenzi. Daniel akawa ameonyesha kuwa alikuwa ametambua maana ya sentensi ambayo Kathy alikuwa ameikata kuiongea. Aliuliza hivyo akiwa amekwenda moja kwa moja kunako kiini cha jambo husika ambalo Catherine yeye hakutaka kabisa huyu mtu wa kuitwa Hero, kama ambavyo alikuwa anapenda kumuita, asifahamu chochote kile. Catherine alishtuka kwa ile kauli ya Daniel ambayo alikuwa ameiongea, kiasi ambacho alilaumu mdomo wake kuwa mwepesi kuropoka pasipokuwa na staha ya kuweza kuacha muda kidogo upite. Ni kwa ajili ya mapenzi. Ilimbidi tu Catherine akubali tu kwa kutikisa kichwa kukubaliana na kile ambacho tayari alikuwa amesha ya kuwa mwanaume aliyemuita shujaa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuisoma akili yake kwa haraka kuliko ilivyo kawaida. Daniel baada ya kupokea jibu kutoka kwa Catherine kwamba ni kweli zile purukushani za ile siku pamoja na kasheshe za leo kumbe zilitokana na mapenzi. Alitabasamu kisha papo hapo akawa ametikisa kichwa ishara kwamba alikuwa anasikitishwa na jambo fulani. Hakukaa kimya, akatia neno. Ulimwacha akiwa anakupenda, si ndio? Maajabu, Daniel kwa mara nyingine tena akagonga pale pale kwenye point. I said, sijui ilikuwaje, alikuwa anajua sana kuisoma akili ya mtu. Maana alivyokuwa akivihoji ili apatiwe majibu vilikuwa ndivyo haswa haswa vitu halisia. Umejuaje? Catherine akamuuliza sasa akiwa amekwisha anza kumtilia mashaka huyu shujaa wake, maana sio kwa kupatia huku kile ambacho kilikuwa kipo nyuma ya zile harakati za yeye kuweza kufuatiliwa na wale wala mjani. Akili yake ilianza kuwaza huenda huyu jamaa ambaye sasa ni mara ya pili alikuwa amemsaidia, pengine alikuwa akimfahamu vizuri, ila tu alijifanya kumsaidia ili kutengeneza ukaribu naye. Daniel kwa sababu hakuwa mtu wa maneno mengi alijibu kwa ufupi tu kwamba nimejua tu. Kisha muda huo huo akakumbuka kwamba alikuwa amekuja sokoni kwa ajili ya mambo yake tu. Hili la kumsaidia huyu binti lilikuwa ni dharura, hivyo hakutaka kabisa kuzidi kupoteza tena muda wake kwa binti ambaye hata jina hakuwa analijua. Alichokifanya yeye aliyotaka kuyaongea akayapotezea. Akaongea vitu kadhaa kwa ufupi kabla ya kuaga ili aondoke zake kuendelea na mambo yake mengine. Samahani, Kathy alijikuta tu akiwa ameongea hivyo kama vile kuna kitu alikuwa anataka kuongea kabla yule shujaa wake hajaondoka baada ya kumwaga. Hata baada ya usemi huo kusikiwa na Daniel, Daniel alisimama kuweza kungoja asikie ambacho kilimfanya mdada yule ambaye hakuwa akijua jina lake amstopishe. Naomba kujua jina lako basi. Hapo Daniel akatabasamu, tabasamu ambalo lilikuwa limepenya hadi kunako moyo wa mrembo Catherine na kuvunja vunja kila aina ya mishipa iliyokuwa ikihusika na kuzuia hisia za kupenda. Ghafla bin vu, kwa tabasamu la Daniel, Catherine akajikuta akimnoki mchizi, yani alimzimikia tu. Niite Rafiki. Daniel akaongea akijitambulisha kwa Catherine kwa jina hilo la Rafiki. Sasa kipindi Catherine akawa anatafakari lile jina la shujaa wake ambalo alitajua kwamba aliitwa Rafiki, kuja kutahamaki jamaa tayari alikuwa ameshatoweka na kujichanganya katika umati wa watu mle sokoni. Haikujulikana alikuwa ameingilia wapi. Maana kipindi Catherine akiwa anatafakari uso wake ametamisha chini. Kwa hiyo wakati yuko hivyo Daniel ndipo alipokuwa ametokomea kusikoeleweka. Mungu wangu, sasa huyu naye kaenda wapi tena jamani, wakati mimi nilikuwa nataka basi tena tukishaondoka hivyo. Catherine akajisemea yawezekana si jina tu ambalo Catherine alikuwa anataka kulijua, bali kuna mambo mengi tu alikuwa anatamani kuweza kuyajua kutoka huyu anayejitambulisha kwa utambulisho wa jina la Rafiki, ambaye si tumfahamu kwani Daniel yule yule kipofu mpiga gitaa. Upofu wa enzi hizo, lakini maana kwa sasa hivi anaona vizuri kabisa. Daniel, leo tukalale wote bana. Mimi nataka nicheze kifua chako. Huyu ni Naomi upande mwingine wa simulizi akajibebisha kwa Daniel katika muda wa kagizagiza hivi cha kuelekea saa moja moja usiku, mida ambayo wote wawili walikuwa wametoka kusindikizana baada ya Naomi kumfuata Daniel saloni kwao. Hapana, haitowezekana. Daniel akawa amegoma. Sijui ni kwa ajili gani, ila pengine ushamba ulikuwa unachangia. Kama maneno hayo angeweza kuambiwa mshikaji wetu Robi, awe asingethubutu kabisa kutamka upuuzi kama ambao alikuwa amezungumza Daniel. Mai jamani, kwa nini lakini eh? Bado Naomi akaendelea kujibebisha tu kwa mchizi huku akifanya kujitegemeza tu, mara kumkumbatia na kumfanyia vijimchezo vingine vingine tu vya my love love, unajua sihitaji tu. Daniel akamfupisha. Usinifanyie hivyo Daniel wangu eh. Unajua siku nikilaga nakuwa napata shida sana nikikumbuka. Najikuta nilikuwa natamani uwepo wako. Please, kubali kulala na mimi leo. Na mimi nifaidi utamu wa joto lako eh? Bwana we. Hapana Naomi, hilo unalotaka kulifanya kwa leo haiwezekani kabisa, nisikufiche. Daniel akaendelea kupiga chenga akiwa anakataa promotion ya kugewa kitumbua na mrembo Naomi. Labda ni kutokana na ugeni katika mambo ya wanawake, na ndio maana alikuwa akisita kukubali kwenda mchezoni na Naomi ambaye japo muonekano wake ulisadifu tabia ya upole ambayo alikuwa nayo, lakini alionekanika kuwa ni mzoefu katika nyanja za mapenzi. Maana vile ambavyo muda fulani alikuwa akimfanyia Daniel, basi binti yoyote yule ambaye hakuwa mzoefu kwa wanaume asingethubutu kabisa kufanya wala hata kujaribu. Lakini nina haki ya kuwa na wewe Dani. Kwa nini sasa unanifanyia makusudi? Sio kusudi. Ila ni nini kama sio kusudi? Au una demu mwingine unaenda kulala naye? Niambie nijue. Nisije nikawa hapa na kusababishia tu uchelewe. Niweke wazi tu. Naomi kalalama, unajua mara zote mwanamke huaga akitaka mchezo kwa bwanake and then akanyimwa, basi moja kwa moja huwaza kwamba huenda boy wake alikuwa ana miadi na ya kwenda sehemu nyingine ama tayari alishakuwa ametoka kwa hawara mwingine. Hivyo kumkataa inakuwa ni kama vile njia ya kuweza kuogopa kuaibika ulingoni kutokana na kwamba boy wake anakuwa ametoka kukitafuna kitumbua cha mchele cha mwanamke mwingine huko mtaani. Na hivyo ndivyo hata Naomi pia jinsi alivyokuwa anamfikiria Dani. Yaani swala Daniel kuombwa penzi na bibie Naomi alikuwa jambo ambalo lilikuwa limeanza leo. Hapana, pengine leo lilikuwa ni zaidi ya mara ya tatu hivi au ya nne kuombwa, ila tu uoga ndio ulikuwa ukimfanya aogope kabisa kukubali kucheza mchezo wa kibaba na mama akiwa na binti. Na kila alipokuwa anatokea kuombwa utamu, Daniel yeye alikuwa akiweka vijisababu vingi ambavyo havikuwa na mashiko kiasi ambacho Naomi alikuwa akilazimika tu kukubali na kuailisha akiwa na nia ya kuweza kujaribu tena siku ya za mbeleni. Lakini ukweli leo Naomi alichoshwa na zile ahadi za kwamba za kwa chuli yake ingeweza kuliwa alafu mwisho wa siku mlaji anaingia mitini. Naomi aliamua kuongea vile ambavyo alikuwa akijisikia vibaya, maana sasa ile ya leo haiwezekani ilishamchosha, wakati yeye alikuwa anayo hamu ya kuweza kufukunyuliwa kipochi manyoya chake ambacho mara kadhaa ambazo alikuwa akipata ngekewa ya kutomaswa na mikono ya Daniel, kisima chake hakikuacha kumwaga mchuzi wa utamu. Dani, unanikosea bwana. Mbona umekuwa mwingi wa maji maneno tu jamani? Yaani kila nikwambia niko na uhitaji na wewe unajiwekea vijisababu tu, matokeo yake unanikatalia yani kama hivi yani. Na yani ukiona jambo alifanikiwi jua kabisa kwamba muda wake bado. Hivyo kuwa mpole tu, ipo siku tutakuwa tuko pamoja na tutafurahia mapenzi yetu. Usiwe na shaka. Hiyo ya kuwa mpole hiyo sitoiweza kabisa. Mimi ninachotaka ni kulala na wewe tu, maelezo mengine sitaki. Bana, haya tuache huko. Ni kwa sababu ya mapenzi eh. Ulimwacha akiwa anakupenda, si ndio? Niite rafiki. Hizi ni kauli tatu ambazo hadi katika mida ya usiku wa manane bado zilikuwa zikigonga kichwani kwa mwanadada Catherine, utazani kwamba huenda alikuwa ameambiwa muda mfupi uliopita, kumbe ni aliambiwa mida ya rasili. Lakini cha kushangaza hadi sasa hivi alionekanika kama vile zilikuwa zinaongelewa kwa kipindi kifupi kilichokuwa kimepita, jambo ambalo alikuwa sahihi. Kwa Catherine ilikuwa ni kama miujiza kukutana na shujaa wake katika tukio jingine ambalo lilikuwa linafanana na lile lililokuwa limepita siku kadhaa nyuma. Haikuwa matarajio yake siku moja kubahatika kuonana na mwanaume huyu ambaye alikuwa amejitoa kwa hali na mali kuweza kumuokoa katika ile siku kule Manzese. Amesaidia tena. Je, na leo kama asingelikuwa yeye ningefanya nini mimi jamani eh? Ila huyu Bernard huyu, ngoja nitakachomfanyia atakuja kunisahau maisha yake yote. Subiri. Subiri tu. Catherine alikumbuka kitu juu ya msaada aliokuwa amepatiwa ile mchana, kisha papo hapo akajikuta naye pia akitamani kulipiza kwa vile ambavyo alikuwa akifanyiwa na mwanaume Bernard. Ni nani? Nani yule lakini? Kwa nini mara ya pili naona naye? Au siku naye anashirikiana na Beni? Iweje kila inavyokuwa natokea tu mimi kuvamiwa na wale wapuuzi, yeye ndiye waga anakuwa ni wa kwanza kuja kunisaidia? Yawezekana kuwa yuko pamoja nao wale watu eh? Alafu ni kama ananijua vile. Yale maswali yake sasa utafikiri alikuwa yuko moyoni mwangu, maana sio kupatia kule jamani. Yuko vizuri na najiamini mno, ila kanikera jambo moja tu. Kajiita rafiki. Naona kabisa hili sio jina lake, ila tu kaamua tu kutaja ili nisimjue vizuri. Lakini kwa mbali kuna kitu ambacho nimekiona. Yes. Tabasamu lake linafanana sana tabasamu la ambalo Daniel alikuwa akitabasamulia. Hasa ambapo alikuwa akijua kwamba nilikuwa nipo karibu yake. Na uso wake pia kuna baadhi ya vitu amefanana sana naye, yani angelikuwa ni kipofu basi nisingepata kabisa shida. Ningefahamu moja kwa moja kwamba alikuwa ndiye Daniel kipofu mpiga gitaa. Kathy alikuwa amezama kunako mawazo ya kina kabisa. Akapigiwa simu na shoga yake yule Yasinta. Unajua tangu muda ule ule kule sokoni kutokea issue ya kukimbizana, hakuna ambaye hata baada ya kurejea alikuwa amekumbuka kumtafuta mwenzie angalau hata kujua kilichomkuta. Ni hadi muda huu ambapo yawezekana Yasinta alikuwa amekumbuka kwamba tangu akimbizwe ile jioni akiwa na rafiki yake mpaka sasa hivi hakuwa amempigia na kumjulia hali best yake alikuwa ameshuhudia akiandamwa zaidi na wale warangada, tofauti na yeye alikuwa amekimbizwa kwa umbali kidogo tu kisha akawa ameachwa ajiondoke zake. Shogangu, una balaa wewe. Yaani ukimbizwa kule kama mwizi mwenzangu hivi, hata kufanya kazi zako pia utakuwa unafanya kweli? Maana yake utafikiri tuko tupo Cambodia msituni.
Zile mbio sio za kitoto aise. Ni kauli ya Yasinta kwenda kwa Kathy, ambapo aliongea baada ya kupeana salamu fupi fupi kabla ya kuweza kuachiana zamu ya kuweza kupeana viji hadithi tu vya namna jinsi ambavyo ilikuwa ile mida walipokuwa wamekurupushwa kule sokoni. Maana mwenzio mbio nilizozitimua pale aise, sijawahi kabisa kukimbia tangu nizaliwe. Tena Yasinta aliongeza kauli nyingine. Acha tu Yasi, shogangu. Yaani sijui hata nitaishi hivi hadi lini, yani maana Bernard ananifanya sasa nisiishi kwa uhuru kabisa. Catherine akawa ameongea kwa huzuni kitendo ambacho Bernard alikuwa kikifanya cha kumwagizia vijana wa ndumu kumzonga huko mtaani ambako alikuwa akienda kwa ajili ya shughuli zake, hakika kilimkera mno. Kweli aise. Lakini mimi nishakwambia katoe taarifa polisi, wewe ukaniona kama mimi ni kama mbuzi mpiga gitaa. Ukakaa tu kimya hata kufuatilia nilichokuwa nimekuambia wala. Unaona kilichokukuta sasa? Yasinta ni kama alikuwa anamchamba rafikie kijanja, maana ni kweli Catherine alikuwa ameshaambiwa na huyu Yasinta kwamba aende kutoa taarifa kituo cha polisi, matokeo yake Catherine akawa amepuuza. Tuachane nayo bana. Ninachoshukuru ni kwamba nimesalimika tu. Yaani vile walivyokuwa wale washenzi, sijui kama wangeweza wangenikamata ingekuwaje. Wanaonekana ni wachafu wa tabia kama nini. Catherine alikuwa ameongea kisha akawa amempa kijihadithi besti yake cha ni vipi alikuwa amenusurika kuweza kuwekwa mtu kati na wale wanandumu. Sema tu hakuweka wazi juu ya yule mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwake kwa jina la rafiki. Hilo alilifanya siri. Hakutaka kabisa hata shoga yake afahamu kuhusiana na huyo mjamaa ambaye ni mara ya pili sasa alikuwa amemuokoa kumtoa katika mikono ya vijana wajanja wa mjini. Lakini haya yote umeyataka mwenyewe. Utakuwaje katika mapenzi ya bandia na mtu lakini? Ni afadhali tu mwanzo ungeweza kuendelea tu kumkataa. Ona sasa mtaani hapa katiki hapa pitiki kwa sababu tu yake huyo. Mimi nakushauri muombe msamaha Beni ili uendelee na mambo yako tu. Vinginevyo ipo siku atakufanyia vitu vibaya zaidi. Yasinta alijaribu kuweza kumshauri ushauri ambao haukuwa na faida kwa Catherine. Maana Catherine kama angeweza kumuomba Beni msamaha, suluhisho ilitakiwa awe naye kimapenzi, kitu ambacho yeye kukifanya akikuwa kinawezekana kabisa. Kuwa na Beni kimapenzi ilikuwa ni kama vile mtu awatende ndoto mchana kweupe. Kat uwezekano huo haukuwa kipaumbele kwa kipotabo Kathy. Basi licha ya mazungumzo hayo kuingizwa mada ya mwanaume Bernard ambaye kwa sasa hivi amekuwa mwiba katika maisha na furaha ya mrembo Catherine kwa ujumla, baadaye waliacha kumuongelea mtu huyo na kuingiza mjadala wa jambo jingine kabisa ambalo hilo sasa lilionekanika kuweza kuchukua muda wao mwingi sana wa mazungumzo. Jambo lenyewe walikuwa wanajadili kwa urefu na upana, lakini hatimaye likapatikanika suluhisho ambalo lingeweza kubadili maisha mazima ya mtoto mzuri Catherine. Lakini mimi naogopa, yes. Si unajua mimi sijawahi kabisa kuwa na mtu. Catherine alikuwa ameongea kuonesha uoga katika hilo ambalo lilokuwa limepelekea wazungumze kwa karibu lisali zima. Kwa kauli hii ambayo yeye Kathy ndiye alikuwa ameiongea, inadhihirisha kwamba jambo alilokuwa akiliongelea ni kuhusiana na yeye Kathy kukubali kuingia katika maisha ya mahusiano. Acha ushamba bana, utakuwa lini kwa huko kuogopa kwako? Shoga, sijai kabisa kupenda. Naogopa nikija kupenda nitateseka sana. Hebu acha utoto. Siku zote maumivu na mateso katika mapenzi ni vitu vya kawaida sana. Ukiogopa hivyo utabaki kuwa single hadi kufa. Yasinta alikuwa akijitahidi sana kumshawishi shoga yake kwa kila namna ili tu akubali kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Yote ili kumfanya rafiki yake huyo aondokane kabisa na ule utoto ambao alikuwa nao. Kumbuka kwa msichana kama Catherine ambaye kwa umri wake bado hakuwa akijua dudu, basi katika sayari ya utu uzima alikuwa bado hajaingia. Utoto ulidumu naye kweli kweli. Hivyo kuna baadhi ya mambo mengine ya kikubwa hakuwa akiyafahamu kutokana na kwamba kikopo chake cha mafuta kilikuwa kimebanwa kwa siri toka kiwandani. Sasa kilikuwa kinahitaji mtu wa kuweza kukifungua kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo kwa Yasinta kumfananisha Catherine kama mtoto hakukosea. Alimaanisha kuwa endapo kama Kathy angeendelea kubaki single, basi singeweza kuingia katika sayari ya utu uzima. Maana hata kama mwanamke angelikuwa na miaka 80 na hakuwahi kabisa kufanya majambo na mwanaume tangu kuzaliwa kwake, yeye angeendelea kuitwa mtoto siku zote za maisha yake, kwani dunia ya mahusiano hakuwa ameifikia. Hata kama, lakini sio kujiingiza kwa kujipendea tu, lakini mimi naogopa sana eti. Mpe nafasi mwanaume mmoja tu uone jinsi dunia inavyokwenda kwenda. Yasinta akasisitiza. Kathy akakaa kimya kwa muda kama mtu alikuwa anatafakari jambo. Mwisho akasema, sawa, sita nitajaribu, lakini nikiona sielewelewi mimi hayo mapenzi yenu hayo nitawachia tu nyinyi mnayoweza.
Hey, unacheza na mapenzi wewe. Yaani waga hajaribiwi. Yaani ukiingia kutoka sahau kabisa best. Ukizama zama kweli kweli, maana hilo la kutoka hata uji kufikiria. Nitatoka tu kivyote vile nikiona kwamba hakusomeki. Maana mimi na stress ni vitu vili tofauti kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Mimi nimemkatalia ise. Maana du aise huko kwenda kushikana shikana sehemu nyeti aise au wapi mzee baba. Hiyo issue ni ngumu sana. Dada alikuwa anaongea na ndugu ya Robi mara baada ya kutoka kumsindikiza Naomi. Kumbe mida ile muhuni wetu alikaza kinoma, hakukubali saundi za bidada. Kauli hiyo ilimfanya Robi acheke hadi ashike mbavu zake, maana aise Dani aliongea utumbo kweli kweli. Bro, unazingua. Yaani unaitiwa kitumbua alafu unadevela. That is so good kabisa hivyo bablai. Unajua nini? Mimi kwenda kuona nyeti zangu ndo shida. Naogopa kichizi yule manzi kabisa kaanza kunitangaza tu kitaani hapa aise. Acha ulofa. Unadhani kwamba yule demu ni wa kivwe? Hanaga hizo issue. Alishaka kuaga na washikaji wengine, mbona hakuanika? Itakuwaje sasa aje kukuanika wewe? Unanicha mno. Anaweza kuanza na mimi sasa, ndicho ambacho mimi ninachofia hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mtoto kakubarikia zigo. Silembe mwandiko, fuku nyua chombo kile blaza. Acha kukaa kijejeje hapa namna gani bana? Da, aise huo mtihani najua. Una mbwela kaka. Piga yule mtu, mimi nianze kunemeka hapa bwana. Wewe mwenyewe si unamuona mtoto jinsi alivyo wa moto yule. Unafikiri kwao maisha wanaoishi ni kama maisha tunakuwa tunaishi sisi? Naomi kwao wako njema ile mbaya yani. Wewe chezea bahati tu. Kumbuka bahati akajirudi, shauri yako. Robi alihitimisha kabla mazungumzo yao kuja kukatwa na moja kati ya mteja ambaye alikuwa ameingia saloni kwao kwa ajili ya kuweza kutaka kupunguziwa nywele zake. Kiukweli Daniel ushamba wake du, aise ulikuwa ni balaa. Yaani visingizio vyake havikuwa na maana kabisa, eti alikuwa anaogopa kuona nyeti zake. Ndio sababu iliyomfanya mpaka asite kwenda kumla Naomi. Ai, hata wewe mwenyewe itakuingia akilini kweli? Kwa jameni, huwa huwezi kabisa kuita ushamba bali ni urofa tu uliokithiri. Shughuli za hapa na pale zikaendelea kwa masaa mawili mbele kabla ya vijana wawili kuweza kufunga ofisi yao kisha kurejea nyumbani. Usiku ulikuwa ushaingia, hivyo wasingeendelea kufanya kazi kwani hata mida hii wateja hawakuwa wakifika tena saluni kwao. Baada ya kuwa wamefika nyumbani, walikuta chakula kikiwa tayari kwa ajili yao, wakala chap kisha wakawa wameenda chumbani kwao kulala. Naam, kama Robi alikuwa amezoea kutoka nyakati za usiku kwenda kwa vichenchede vyake huko, ndivyo na leo alifanya. Yaani baada ya wao kumaliza kula na kufanya kuingia chumbani kulala, yeye alingoja kwa muda wa nusu saa tu kisha akawa ametoka zake na kutokomea alikokuwa anakujua yeye. Hivi ndivyo ilivyokuwa tabia yake. Mara nyingi Daniel alikuwa ni wa kulala mwenyewe huku asubuhi akiwa anamfungulia mlango wakati Robi alipokuwa akirejea. Kwa Daniel kumfungulia Robi mlango kila alipokuwa akirejea huko alikuwa amekwenda usiku haikuwa tabu. Ila tabu ilikuwa ni kila ambapo Robi alikuwa akitoka, Fatuma alimjia chumbani na kumtaka afanye mchezo wa kikubwa, kitu ambacho Daniel alikuwa akiogopa kuliko alivyokuwa akiogopa kuijaribu sumu kwa kuionja. Kuna nyakati fulani Daniel alikuwa akitamani sana kumweleza Robi kuhusiana na vile ambavyo Fatuma alikuwa anaendelea kufanya juu yake. Sema alijua endapo kama angeongea basi kungezuka makubwa, hivyo akawa anajitahidi sana kuweza kukwepa majaribu yaliyokuwa yakitoka kwa Fatuma dadake Robi. Bana, ilivyokuwa kwa Robi kutoka tu ile usiku, Fatuma naye akawa amecheza kamchezo kanako fanana kabisa nako, japo kalitofautiana na kamchezo ka Robi kwa kiasi fulani hivi. Kipindi Robi alikuwa anatoka kwenda mtaani, yeye Fatuma alikuwa amezoea kutoka chumbani kwake na kwenda kule kiliko kuwepo chumba walichokuwa kila Daniel na Robi. Kwa hiyo hata leo wakati Robi akiwa anatoka ndani kisha kuelekea mtaani, Fatuma aliona hivyo naye akawa ametoka kama ambavyo alikuwa akifanya, lakini akiwa ndio anamalizia tu kutoka katika mlango mkubwa wa nyumba ambayo yeye Fatuma alikuwa akilala, ghafla akaitwa, "We Fatuma, usiku unakwenda wapi?" Bana yeye. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 8 msikilizaji, ya msimu wa kwanza simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea ndani ya S-Mix hapo 9 na 10 msimu wa kwanza inapatikana sasa hivi bila kusubiri. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata kuendelea na msimu wa kwanza wa simulizi Penzi Hapana Kipofu Mpiga Gitaa. Siao.